Wanafunzi waliopata alama iliyo chini ya C chanya au C chanya katika KCSE wanahimizwa kuthamini kozi za kiufundi na uamali kama njia mbadala ya kujiendeleza katika elimu na maisha badala ya kufa moyo kwa kutopata nafasi katika vyuo vikuu. Hayo ni kwa mujibu wa usimamizi wa chuo cha ufundi cha Michuki, kaunti ya Murang'a. Kadhalika, viongozi na washikadau katika sekta ya elimu eneo hilo wameitaka serikali kukipandisha hadhi chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Michuki kuwa taasisi ya kitaifa ya kiufundi ili kuwa na wigo mpana wa wanafunzi. Wanasema taasisi hiyo iliyoanzishwa mwaka 1956 yenye wanafunzi takriban 6,000 ina sehemu kubwa ya ardhi ambayo wanasema inatosha kuiweka taasisi hiyo kuwa ya kitaifa. Mbunge wa Kangema Peter Kihungi anasema iliko taasisi hiyo, anasema kuwa shule hiyo iliyopewa jina kwa heshima ya aliyekuwa waziri wa mbunge wa Kangema marehemu John Michuki inastahili hadhi ya juu zaidi. Iwapo shule hiyo inayofunza kozi ya vyeti na diploma itapandishwa hadhi, itakuwa taasisi ya kwanza ya kitaifa ya mafunzo ya kiufundi na uamali Murang'a.
Ambazo zimeanza za TVET, they have been mentored or they have been under Michuki Technical Institute. We were looking forward ikuwe a national polytechnic for this county, but not for this county, even this region, because hata hii ya our neighbors, the constituency ya Nyeri hapa, some of them they have been at Michuki Technical. Kwa hivyo Bwana CS, tukiomba jaribu ukumbuke Michuki so that you can elevate it to the national level.
Sasa tunajua ikiwa elevated iwe National Polytechnic itakuwa ikiimpact hiyo area ya Kangema hata zaidi. Sababu ya hiyo track record mzuri, tunajua wanafunzi wengi watakuja na tutapatiwa hata pesa ya kuongeza infrastructure, sababu sasa tumefika ile kiwango ambao wanafunzi ni wengi wanauliza kusomea huko, lakini sababu ya vile tuko limited na ile space na infrastructure ile iko, hatuwezi chukua hata zaidi.